Unaangalia Daddyface TV.
Yeah, yes. Mimi naitwa Tito Mpenda Kabalama. Watu wananijua kama Madilisha Comedian. Msukuma fulani hivi. Mimi bana nimezaliwa wilaya ya Bunda. Bunda mkoa wa Mara. Nimezaliwa pale, nimesoma pale mpaka level pale level nilimaliza 2011. Pale nikaenda Lushoto kule, nimesoma kule napo, nikatoka nikarudi tena home kule, nimefanya kazi kule kama miaka 3 hivi kampuni moja ya simu. Baada ya hapo sasa ikabidi niingie kwenye kujitafuta mwenyewe bila kutegemea kuajiriwa, bila kutegemea wazazi, bila kufanya nini. 2017 ile ndo sasa nikaanza kuingia kwenye kuchekesha. Hapo kabla ya kuingia kwenye kuchekesha sasa, nyuma huku nilikuwa nafanya movie, nilikuwa naenda kwenye vikundi na nafundishwa ile kuigiza na shuti vifilamu vya hapa na pale. So hapo sasa wakati nafanya na kazi pia, wakati nafanya kazi kwenye hiyo kampuni nilikuwa pia naigiza, nafanya movement za uigizaji pale wilayani kwetu. Tukawa tuna vikundi, tuna shoot movie, tunaingia mtaani tunaziuza kwenye mfumo wa CD. Basi 2017 ile sasa nikasema ngoja nianze kuigiza kwa sababu I mean kuchekesha, kwa sababu nilikuwa naona kabisa uwezo wa kuchekesha ninao. Lakini pia mimi niliingia kwenye kuchekesha kama njia. Yaani kama ambavyo naona Whozu alikuwa anataka kuimba lakini akapitia kwenye swala la uchekeshaji. Kwa mimi pia nikawa nimepitia kule kwamba sasa mimi nikipita kwenye uchekeshaji kwa sababu ni tasnia ambayo unaonyesha kile ulichonacho kwa uharaka kuliko kwenye movie. Kwenye movie mpaka umtegemee producer ama director kukubali na nini. Sasa kwenye uchekeshaji nitachukua mimi ninacho nacho akilini mwangu nitakileta kwa watu. Basi nikaa nimeanza kuchekesha bwana. Ile nilikuwa sichekeshi, ila nilikuwa nachekesha chekesha. Kuna tofauti na mtu anamwambia huyu anachekesha chekesha, alafu kuna anayechekesha. Kwa kipindi hicho nilikuwa nachekesha chekesha. Basi bwana nikaanza kuchekesha chekesha hiyo 7, 8, 9, 20 nikaacha kuchekesha chekesha. Nikaingia, nikarudi tena kwenye movie sasa, kwenye target yangu niliyokuwa nayo. Nikafanikiwa kusajili ka kampuni kangu fulani hivi kamchongo, fungua ka kampuni ka kutengeneza movie kanaitwa Ashna Films. Nikaanza pale kwenye movie, nikafanya movie bana hazikunilipa. Movie zikawa hazijanilipa. Mwaka jana nafikiri, mwaka jana. So ile mwaka jana nikawa nimepata company nzuri ya wanangu. Basi wanangu tukaamua kufanya sasa series sasa kweli. Kaondoka kwenye kuchekesha chekesha, kaanza kuchekesha sasa. Ndio kuanzia ile mwaka jana mpaka mwaka huu, ndo sasa nikawa mchekeshaji. Kwa historia kangu kiufupi ni hako. Ni hako, lakini nimesahau kutaja kuja Dar. Unajua ukiwa umetoka mkoani alafu useme eti uongee tu hivi, watu mnaweza mkahisi kwamba labda sasa bado niko Dar. Nilihamia Dar 2019. 2017 nilihamia Arusha, nilianza harakati zangu za uchekeshaji jijini Arusha. Nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana Arusha kwenye uchekeshaji. Sana sana nilikuwa nafanya stand up comedy. Stand up comedy nilikuwa nachekesha kama msukuma fulani hivi stejini. Nimefanya pale Arusha, fanikiwa sana. Kwa ilinifanya pia kukutana na watu wengi. Baada ya kuwa nimekuja huku 2020 nikaa nimeacha la stand up comedy fanya movie. Kwa hiyo nimehamia Dar es Salaam mpaka na leo hivi niko hapa, na mafanikio haya nilionayo ya watu kufahamika ama kuniamini nimeyapata nikiwa hapa hapa baada ya kuwa nimeacha zangu. Nafikiri ka story kwa ufupi ni hako. Mnisamee nimeongea serious sana sasa mpaka mnaweza mkasema mkaanza kuniwekea na zile sound zile za au ukanisikiliza sasa ukaanza kupata huzuni. Ni ka story fulani tu hivi kafupi sana ka upambanaji mpaka nikafikia level hii hapa. Comedy inakuwa sana na itakuwa zaidi. Imagine sasa hivi hakuna msanii wa Bongo Flava. Unajua miaka ya 2000, 2000 mbali, 2010, 2009, 2010 mpaka 2015 ulikuwa uambii watu kuhusu movie. 15 nimeenda mbali. 9 mpaka 12, 13 wakati ule King wa Bongo Movie hajafariki. Mimi napendaga kumuita mfalme wa Bongo Movie. Alichange sana Bongo Movie. Wakati hajafariki, mtu ulikuwa umwambie kitu chochote kuhusu tasnia ya filamu, watu walikuwa wananunua sana CD. Umeona? Lakini baada ya pale watu tena ukawa uambii kitu Bongo hii mbele ya muziki. Yaani uwezo ukaleta kitu chako alafu hujamuita msanii wa muziki, yani mleta Diamond, sijui Alikiba, sijui nani. Lakini kwa sasa hawawezi kufanya chochote bila kumshirikisha mtu wa comedy. That's why unakuta kwenye matamasha yao wanatuita comedian kwenda. Zamani comedian ulikuwa unaonekana boya. Unafunga matambaa, unajipaka mapoda, unapita mtaani, unachekesha, wanakupa 200. Lakini sasa hivi tasnia ya comedy imekuwa na imekuwa na heshima kubwa. Kwa mimi naiangalia katika engo ya mafanikio makubwa hasa sana kwa vijana. Yaani tasnia ya comedy Bongo inakuwa na itakuwa kubwa zaidi. Yaani bado kuna miaka ambayo tasnia ya comedy inakuja kuteka zaidi nchi. Yaani kuna watu ambao watashangaa kwamba da, utaruhusu mwanao akachekeshe kama ambavyo ulikuwa unaruhusu mtoto aende akafanye muziki au akacheze mpira au akafanye movie. Very soon mimi naona kabisa kwamba inakuwa kwa kasi sana sana sana. Changamoto niliyowahi kukutana nayo, kuambiwa haichekeshi. Nishawahi kupanda stage moja ya stand up comedy. Alafu nilikuwa natakiwa nipande mara mbili, yani nipande dakika 10 za mwanzo, ilikuwa ni tamasha, alafu dakika ya 10 za pili. Kwa hiyo ile nimepanda tu pale nimejichanganya bana. Yani unajua kuna ile unasema sasa nina kaseti kangu hapa, nikifika naongea na watu wa VIP, alafu watu wa regular na waua. Stand up comedians wengi wanafanya hivyo. Sasa mimi pia nikaenda zangu bana, nikataka nikawaue regular. Kumbe bana siku hiyo VIP walikuwa wachache sana kuliko regular. Kwa hiyo nilivyowaua VIP tu, nilivyowaua regular tu pale, waliungana, sijui waliungana vipi wale wajinga. Yaani sielewi walikuwaje, kwa sababu walitengeneza kabondi ka haraka sana, ghafla tu nikaanza kuambiwa haichekeshi, shuka. Nilijisikia vibaya sana. Ni changamoto kubwa sana ambayo mimi nimewahi kukutana nayo kwenye maisha ya stand up. Lakini kwenye maisha ya comedy kwa ujumla pia kuna changamoto nyingine ya kutokukubaliwa. Mimi ni comedian ambaye pia watu walikuwa hawaelewi kwamba mimi nafanya nini na hawakubali ninachokifanya. Yaani wanaona kama vile, kama nilivyosema kwamba wanaona nachekesha chekesha, wanaona siko serious katika ninachokifanya. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ilikuwa inani disappoint, lakini pia ilikuwa inanikuza, inanifanya nipambane. Unajua hata mtoto akikwambia akifaulu ama akifika akiwa watano ama akiwa wa kwanza ukamwambia hongera sana, chinja kuku kafanya nini, atabweteka. Ataona wewe bana, wewe sasa kumbe mimi ni nini. Mimi nilikuwa nyumbani ukiwa wa kwanza mzee anakuambia hongera.
Ukiwa wa pili anakuambia kwa nini umekuwa wa pili. Ukiwa wa kwanza anakuambia hongera lakini pambana. Sasa mpaka kuna muda unajiuliza nipambane tena niwe wangapi sasa? Sababu tayari nishakuwa wa kwanza. Lakini kumbe ile ilikuwa inajenga. Kwa hiyo ile pia ya kukataliwa kwa watu ilikuwa inanidisappoint sana, ila ilikuwa inanijenga. Kwa sasa ndo naona ilikuwa inanijenga. Ila kipindi kile ilikuwa inanikatisha tamaa sana. Kwamba da mshikaji hawezi, hajui. Mimi hadi wanangu wa karibu kabisa, ni wa karibu. Mimi nishaikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni support mimi lakini anamsupport rafiki yangu. Yaani anaona rafiki yangu anachekesha kuliko mimi. Yes, imagine sasa. Yaani wewe unauza suti kama hivi alafu na mwanao naye anauza. Lakini demu wako anaamini suti ya mwanao ni kali kuliko ya kwako. Yaani anazouza mwanao ni kali kuliko ya kwako. Ndo kilichokuja, ndo kilinitokea mimi sasa hivi. Yaani unaweza ukakuta yeye kashamsupport mwana, kasha like sana, kasha post, kasha comment. Lakini kwako huko hamna. Kwanza anaweza akakaa hata wiki 3 hajapiga kwenye page yako. Au mstimulate, yani au chekeshi. Kwa hiyo ya hiyo ni changamoto ambayo pia iliwahi kunikumba kwenye tasnia ya comedy yangu. Hapo ni kupiga kazi. Yaani ndo kwa mfano ningekuwa naanza sasa hivi, ningekuwa ninaandika sana. Yaani kila siku ningekuwa na post clip hata 10 10. Na kila, yaani nisingekuwa nasikiliza watu wanataka nini au watu wanasema nini. Yaani mimi kila siku ningekuwa napiga, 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 napiga. Na ndio kitu ambacho pia mpaka sasa hivi ambacho natamani nikifanye sana. Kwamba yani nifanye content nyingi sana, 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 sana. At least hata kwa siku niwe na post hata content 10. Lakini sasa ukifikiria kupost pia content 10, kwa mfano kama content ambazo mimi nafanya ni content ambazo unatakiwa ukipost anayeangalia naye aseme da, huyu mjinga alifikiria nini? Sasa kupata content kama hiyo unatakiwa ukae vizuri, ule ugali wako wa muogo au ugali wa dona, una stress, umekaa sehemu kuna kaupepo, unaanza kuwaza ujinga sasa. Ndio unapata kitu kama hicho. Sasa huwezi kuwa kila muda unakula ugali wa dona mara 10 kwa siku, unashiba, ndio uweze kupata hizo 10. Kwa hiyo hicho nakitamani sana yani kwenye hii game ya sasa hivi, ili kuenda na kasi ilivyo, kwamba niwe na uwezo wa kufikiria zaidi nje ya box, nifikirie content nyingi kama zile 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 za uokozi nini au za kudanganya wanawake vile hivyo. Hicho ndio kitu ambacho nakitamani sana sana sana. Hapa tunaruhusiwa kuongea ukweli au usije tukawa haturuhusiwi kuongea ukweli? Mimi niseme tu, niseme ukweli kutoka moyoni. Serikali mimi naipongeza kwenye swala moja tu, ruhusa ya kuturuhusu tufanye kile tunachojisikia. Yaani leo hii anaweza akaibuka tu comedian yoyote akafanya chochote, unajua, aende Kariakoo pale, abaki na boxer afanye nini, hiyo moja ya kitu kikubwa sana ambacho serikali imefanyaje, imeruhusu. Yaani kwa mfano kama mimi hivi naweza kukaa tu na page yangu na MB vyangu 500, nikaenda nikarekodi ka video nikapost. Hiyo ni cha kwanza kizuri ambacho serikali mimi naona kabisa imefanya vizuri. Lakini sasa tukija kwenye kuanga hapo hapo nichape na changamoto, maana lazima ungeniuliza. Changamoto sasa iliyopo ni kwamba ni sawa na kuku aliyefunguliwa kwenda kujifanyaje, kujitafutia, sawa? Lakini huyu kuku haujui amekula nini huko leo, amekula sumu, amekula nini, amekula, lakini wewe umempa uhuru wa kwenda kutafuta. Na anavyorudi bandani kuna muda mpaka unamtegea ingie bandani, umchukue umchinje. Umeona? Ndio kinachotokea sasa kwenye tasnia yetu ya comedy. Maana yake ni kwamba wametupa uhuru wa kufanya mambo yetu na nini, lakini bado kuna miundombinu ambayo sisi tunatamani tuwekewe kama walipa kodi. Umeona? Kama walipa kodi, kwa sababu nina imani mimi ni comedian ambaye nalipa kodi kutokana na kwamba kazi zangu nazozifanya, Ili nipokee hela kutoka YouTube lazima kodi ya serikali inakuwa ishakatwa. Umeona? Lakini pia nanunua MB, ninaponunua pale lazima kuna vocha ile inakuwa tayari imeshalipia kodi. Ili niweze kuposti lazima nilipie nilipe nini kodi. Kama hata wifi, nikiwa natumia wifi nikitaka kulipa mwisho mwezi lazima kuna kodi. Sasa mimi nilichokuwa nakitaka sana sana, sio nilikuwa nakitaka, maana sasa mimi sio mwenye mamlaka. Nilikuwa naomba, unataka mbele ya mamlaka. Nilikuwa naomba watutengenezee miundombinu mizuri. Tuweze kuwa tunaingiza pesa zaidi ya tunachokipata sasa hivi. Yaani iwe ajira, umeona, iwe ajira kama walivyo kwenye nchi za wenzetu. Sometime tunavyotumia mitandao ya kijamii tulipe vizuri, umeona, watutengenezee dawati na sisi la kwetu kwenda kusema jamani kuna hiki na hiki na hiki. Sio kila kitu sasa tukimbilie COSOTA, tukimbilie BASATA, tukimbilie wapi. Au BASATA watutengenezee pia kambinu ambako tunaweza tukajicontrol sisi wenyewe. Umeona kwamba kuna kahela kanaingia. Kwa sababu mwisho wa siku tunafanya haya yote tupate hela, maisha yaende vizuri. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande wa serikali mimi nawapongeza kuhusu kufanya kazi, lakini pia nawaomba watu watuwekee miundombinu mizuri. Kwa mfano, kuna baadhi ya nchi ambazo ukiwa TikTok unalipwa hela, yani per views. Lakini sisi pale ukiingia ukigusa unaambiwa kwamba hii huduma kwenye subscription pale kwamba hii huduma kwako kwenye nchi yako haipo, kutokana na kwamba labda makubaliano yetu na nchi yako hayako sahihi ama hatujakubaliana. Kwa hiyo wawaruhusu wawekeze katika hicho ili na sisi tupate kiasi ambacho itakuwa ni rahisi na sisi kuendelea kulipa kodi, kwa sababu kadri siwezi kuitoa hela TikTok bila kulipa kodi, lazima nitakuwa nimelipa kodi. Kwa hiyo ili kodi iendelee kuingia kwa wingi, wanatakiwa watutengenezee mazingira kama haya. Sio ungekuwaje, usingekuwepo kabisa. Yaani huo usingekuwepo, tungeendelea tu kupata mizengwe. Tungeendelea tu kufanya mizengwe ile, tungeendelea sijui kina the comedy. Yaani wote tungekuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kungekuwa kuna vipindi karibia 10 vya comedy ambavyo sasa kwenye hili kundi ungemkuta Masanja, huku ungemkuta Joti, ungekuja huku ungetukuta sisi, ungefanya nini hivyo. Umeona? Hata zaidi ingekuwa ni stand up comedy. Sasa stand up comedy na yenyewe tungekuwa tunaifanya kwa kupitia mfumo ule ule kwamba iruke kwenye channel ya TV. That's why ukiangalia sasa hivi channel za TV zinateseka kupata content, kwa sababu content zote ziko mtandaoni. Sisi ndo watengeneza content na sisi ndo tunatupia mtandaoni. Kwa hiyo sisi hiyo issue isingekuwepo, maana yake tungekuwa tunalazimika tuwapelekee na tungeteseka. Tungeteseka yani, una content zako 10, unafika pale unaambiwa wanakupa bei ya content moja. Kwa mfano tu mimi nimefanya movie. Tunateseka Tanzania movie kwa sababu ya wanunuzi wa content zetu ni wawili au ni mmoja. Umeona? Sasa kwa kuwa hakuna platform nyingine ya kupeleka movie zetu, tunalazimika wote kuwa kwenye masharti ya mnunuzi. Ni sawa na kule kwetu kuna zao la pamba. Mkulima hapangi bei ya pamba, ila wao wanakuja tayari wana bei ya nini? Ya pamba. Ndivyo hivyo kwenye soko la filamu Tanzania. Mnunuzi ndo anapanga bei. Anakupangia kabisa kwamba tena anakupa na masharti, nataka iwe kwenye quality hii 1 2 3 na budget ni hii hapa. Nenda kalete. Utaki, kuna mwingine ana njaa atapeleka. Kwa hiyo hata comedy nayo ingekuwa hivyo hivyo. Na yenyewe ingekuwa hivyo hivyo kama zamani ilivyokuwa kwamba na nini vi movie ingekuwa katika mfumo wa movie. Kwa kina Mzee Majuto walivyofanya, kina Senga, kina nani. Na sisi tungekuwa hivyo hivyo kaka. Yaani tungekuwa hivyo hivyo, inakwambia ukweli. Kwa mimi nashukuru sana mitandao ya kijamii imeleta mambo mengi. Na sidhani kama watu wengi sana wangependa hii kazi. Yaani nina bachelor yangu naenda kufanya kazi ya kujizalilisha. Sababu ile zamani walikuwa wachekeshi, walikuwa wanajizalilisha. Umeona? Unavaa manini nini yale nini, afu lazima isingewezekana. Ya, kwa hiyo mitandao ya kijamii imefanya jambo zuri sana.
Clip yangu ya kwanza kabisa ya mwaka jana nilivyorudi, ambayo ni mimi siwezi zungumzia ambayo nilifanya, ambayo ilinipeleka. Ilikuwa ni clip moja, nilikuwa bado nafanya kama Msukuma, nilikuwa na shangazi kaja, nilikuwa mimi ni Msukuma, lakini mtu anakuja ananiuliza na Msukuma ujambo, nakataa, namwambia mimi sio Msukuma, mimi ni Mchaga. Ile ilienda sana, ile ilienda, waliposti watu wengi maarufu, mpaka waziri, nakumbuka waziri wa jinsia yule Gwajima aliposti Instagram. Alafu ukija sasa kwenye combination hapo nikahama sasa, nikaja sasa hii ya sasa hivi, kwa sababu hii nimeanza mwaka huu mwezi wa pili hapa ndo nilianza, ambao sasa ndo imenipeleka viral kuliko zile za nyuma. Ilikuwa ni clip ya mimi naenda kumuokoa TX. Ilikuwa ni clip naenda kumuokoa TX. Alikuwa na amegonganisha mademu. Amegonganisha mademu, demu yuko ghetto afu mke wake naye kaja amechukua pale. Baada ya kumchukua mke wake demu ule mchepuko, mimi nikamchukua mke wake. Ndo akanielekeza bana, nikaamua nimejiongeza, nikaa nimemchukua tena yule demu, nikaa nimemuokoa katika mazingira hayo. Kwa hiyo hiyo ndo clip ambayo watu walielewa ile mbinu nilizotumia pale. Baada ya pale nikaendelea kuchapa, nikaendelea kutokaje ile tena ya sidilia, amekosea sidilia, zikaja nyingi nyingi, kwa sababu zile ziko nimefanya clip 12 tu za uokozi. Clip 12 zenye dakika 12, 2, 19, 9, dakika 9, dakika 8. Clip 12 tu watu wakawa wameelewa. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza tena kufanya hizi za kuwadanganya wanawake. Clip ya kwanza ni mwanamke, nimepigiwa simu na demu ananiita baby, nikamwambia, nikamdanganya mwanamke kwamba hii ni nandi, hawa ni watu wa mitandao wamenipigia. Baadaye iliyokuja tena kwenda zaidi ni mwanamke amenikuta nina high heels ndani na wigi, ananiuliza hizi za nani, namwambia mimi ni muigizaji, ili wigi nilivaa nilikuwa napewa uhusika wa Yesu. Kwa hiyo nikaa nimemdanganya hivyo. Hizi ya heels nikamwambia hizi ya heels alipewa Zakayo, ni mfupi ili aweze kuniona. Hakukuwa na mti wa kupanda. Kwa hiyo ikawa imeeleweka. Kwa hiyo ndo clip ambazo mimi ni the best kwangu, nazikubali sana. Na mpaka zimenifikisha hapa, yani mpaka watu wamenijua. Yeah. Wengi, yani hizo simu nazipokea sana. Hizo napokea sana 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 sana. Napokea sana. Hata majuzi tu nilikuwa niko TikTok live, kuna mshikaji kanicheki. Mimi nikawa najua utani. Akaniambia bana, mimi ni DJ. Ni DJ, nimetoka kazini usiku. Nimerudi nyumbani, wife wangu kakuta message kwenye simu yangu. Sasa nimeshindwa kumwambia mbinu kwa sababu ni mgogoro. Tunafanyaje, ameondoka. Nikamwambia wewe, hiyo namba ulikuwa umeisave? Akasema sijaisave. Baya, mwambie hiyo ni, au huyo ni tapeli. Mwambie hao matapeli watumwe kwenye namba hii. Alikuwa anakujaza ujae, akwambie una shida, baadaye akwambie utume hela. Kwani message ilisemaje? Eti alikuwa ameandika baby nimekumisi, alafu pia nina shida na wewe, tuonane kesho. Nikamwambia basi matapeli hao wameanza hivyo. Basi bana, siku mbili jamaa kweli kapiga simu kaniambia bana, ile mbinu imefanya kazi na wife karudi nyumbani. Hii ni true kabisa naambia. Jamaa akaniambia kabisa bana, wife karudi nyumbani. Kwa hiyo nikaa nimeokoa hiyo ndoa. Umeona sasa? Kwa hizo simu zipo wanapiga kabisa. Naomba msaada. Swala la connection ni sahihi kabisa. Kwamba ukipata mtu sahihi ambaye anaweza kushika mkono, kwa sababu uzuri, yani ubaya wa sisi wa Afrika mara nyingi huwezi kwenda mbele bila kushikwa mkono. Hata viongozi, hata nani. Lakini hauwezi kushikwa mkono kama huna kitu. Wanasema mkono mtupu haulambwi. Fanya. Yaani wewe mpaka unakuja kufikia, yaani kadri unavyoendelea kufanya, connection zinaweza zikakufuata zenyewe. Kwa hiyo niwape mfano. Kwenye crew yangu kuna dogo anaitwa Chadi Talent. Sawa. Anaimba kwa yani anachekesha kwa kuimba. Lastborn yule. Yule alikuwa anafanya clip. Yaani anafanya tu, yuko Dodoma. Anafanya, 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 anafanya. Hana connection, hana nini.
Lakini anafanya, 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 anafanya. One day TX akapita katika pita pita akakutana na ile nini? Na clip, akaona ah, mbona kama udogo ana kipaji? Amtafuta. Dogo wapi? Niko sehemu fulani, wewe nini? Wakakutana, mwisho wa siku akafanyaje? Mpaka na leo tuko naye kwenye tunapambana pamoja na nini, umeona? Ni kwa sababu alifanya. Mimi siamini katika ile kwamba mfano jana imepita kama mwezi, kuna dogo mmoja alinipigia. Ananiambia blaza, mimi ni kwa sababu kaka yake na namba yake. Mimi ni mdogo wake na kaka fulani. Kwa nilikuwa naomba blaza, mimi naweza kabisa, nina kipaji, najiona na kipaji cha kuchekesha. Kwa nilikuwa naomba blaza unichukue niwe nafanya na wewe kazi. Nikamwambia wewe unafanya nini? Nachekesha. Nikamwambia fanya. Yaani wewe mimi yani nitakuwa ukifanya nitakuwa na kazi nyepesi. Hata ninavyokuwa nakuchukua au ninavyotaka kukusaidia nina kitu cha kuonesha watu kwamba jamani, nendeni mkamfuate huyu jamaa na kitu. Ushanielewa? Angalieni clip zake. Mtu anakuja kwenye page yako anaangalia kweli kuna clip zinatisha, anaona da hatari. Kuliko sasa anamfuata watu naambia jamani msaidieni udogo. Alafu udogo ni ana maneno. Yaani hana kitu chochote. Maneno ni magumu sana kumwambia mtu kwamba naweza, ila muoneshe vitendo. Kwa hiyo sasa juzi tena kanipigia, jana kanipigia. Kampa sasa hadi kaka yake kanipigia, bana sasa niko na udogo. Nikamwambia ah, mnaweza mkasema nawaambia maneno makali, lakini ndo utaratibu. Fanya. Yaani huo muda wote huo angeshafanya, mimi ningekuwa na yaani sina muda tena wa kuwa anajielezea hivyo. Mimi nitaenda tu kwenye page yake pale, nitaangalia, nitaona yes, huyu ako na talent. Anatakiwa kufika sehemu fulani. Kwa uwezo kangu haka niko nako kidogo, naweza kumsupport. Naweza dogo fanya, tuma message, tuma video, nitafanya hivi au fanya na mimi hivyo hivyo hivyo. Kwa sababu unaweza ukawa una kipaji, unataka kufanya na mimi, ukafanya na mimi lakini nikaonekana mimi, wewe uonekani. Wanahisi ni ya kwangu. Hicho kitu mimi hata kilikuwa kinanitokea wakati mimi naanza kufanya kazi na TX. Ni kwamba watu walikuwa wanioni mimi, walikuwa wanamuona TX. Yaani wanaona like mimi ni, yani mimi ni niseme mimi ni, unajua kwenye nini wanasema co-actor. Yaani huyu yupo kwa ajili ya huyu, unaelewa? Kwa hiyo wanayemwangalia ni yule, wewe hawakuoni. Mpaka nilipokuja na mimi kuanza kufanya sasa kitu ambacho hiki sasa kinaonesha ni kitu, yani ni akili imetumika hata okay. Umeona? Kwa mimi naamini katika kufanya. Mimi namshauri mtu afanye. Fanya pale pale ulipo, hata kama unatumia simu ya Tecno, jirekodi na hiyo hiyo. Sisi tunaangalia content, hatuangalii quality ya video. Umeona? Na jamaa anaitwa Nyanda Kabudi wa huko Geita huko. Yule jamaa simu yake yenyewe alikuwa na simu ya ajabu kweli. Lakini watu walipenda content yake tu. Ndo akatoboa, umeona? Watu wakawa wamemjua. Ni kwa nini? Na aliweza kufanya akiwa Geita huko ndani ndani, sijui Katoro. Aliweza. Sasa unakuta mtu mwingine yuko Dar hapa ana full access, lakini anataka tena umshike mkono. Unakuko Dar, una simu nzuri, una watu, unataka tena tukushike mkono. Mtu yuko mkoani kule afanyeje? Wakati mimi maisha yangu yote naogopa ambacho najilaumu ni kuchelewa kuja Dar es Salaam. Naona kama ningewahi mapema labda hata ningekuwa niko. Wewe uko Dar umezaliwa hapa unataka tukushike mkono, tukupeleke wapi? Tukupeleke wapi? Wewe fanya. Fanya kazi, sisi tutaona ndio tutakuja. Neema itakufuata kama ukionyesha jitihada. Ndio hivyo tu mimi namwambia. Neno mafanikio mimi huwa naliweka katika kategori mbili. Mafanikio katika yani na finance ni nini? Uchumi. Mafanikio katika uchumi, lakini pia mafanikio katika watu. Basi mimi ndo mafanikio yangu huwa nayaangalia katika engo hiyo. Katika uchumi ya kwamba una uwezo wa kufanya chochote kupitia uchumi wako wewe mwenyewe, yani uchumi wako umekuwa stable, hauwezi kuteteleka kwa kupitia watu. Lakini pia una mafanikio ya watu. Mafanikio ya watu, mtaji watu tunaita. Una watu ambao wanakuamini, ambao wako pamoja na wewe, wanaamini unachokifanya na wanaamini wewe ni mtu wa thamani kwao. Hayo tunaita ni mafanikio. Lakini hata kumkubali Mwenyezi Mungu na kujua yeye ndiye anayekuongoza na kila kitu ni mafanikio, kwa sababu ni wachache wanaweza kuamini kwamba Mungu ndo yuko, ambaye Mungu ndo anaongoza kila kitu. Mungu ndo anaamua.
Ukiweza kuamini hivyo pia ni mafanikio. Oh, sasa hapo kwenye mitandao ya kijamii kabla sijaongea, jamani muwe mnaangalia tukiposti matangazo muwe mnaangalia, muwe mna view, yale ndo yanatuweka mjini. Tutakosa bando za kuwa tunawapostia sasa. Tutakosa bando za kuwa tunawapostia content. Mkikuta content mnaangalia. Mkikuta tangazo una swipe. Angalia tangazo tajiri afurahie ili atoe hela kesho tena ni post comment clip nyingine, ni post content. Anyway, mimi naitwa Madilisha Comedian. Instagram napatikana kama Madilisha TZ underscore. Alafu YouTube ni Madilisha Comedian, TikTok Madilisha Comedian. Nini tena nimesahau? Facebook ni Madilisha Comedian. Yaani sehemu zingine zote andika Madilisha Comedian, alafu Instagram pekee ndo andika Madilisha TZ underscore. Unanipata pale. Kwamba stand up sasa hivi sionekani na deal na clip. Yes, na deal na clip kwa sababu stand up ni jukwaa dogo. Ni jukwaa dogo, lakini pia watu ni wengi kwenye stand up. Ni jukwaa dogo lakini lina watu wengi. Na bahati mbaya au nzuri, Tanzania tuna majukwaa machache ya stand up. Kwa kuna muda unaacha nafasi wengine nao wapate kufanya kazi kwenye stand up. Kutokana na kwamba mimi nilishafanya sana stand up, yani nilishafanya sana. So it's time kwamba watu sasa hivi wafanye na wengine. Umeona? Lakini pia mimi focus yangu iko kwenye clip kwa sababu clip inaweza ikaangaliwa na watu 200,000, lakini stand up wanaweza wakaja watu 10,000 au 1,000, wakaja watu 200, 500. Kwa bora nikaangaliwe na watu 300,000 kuliko niangaliwe na watu 100. Umeona, at least watu 200,000 wanaweza wakanijua haraka sana. Kwa hiyo sio kwamba nawakatisha tamaa wanaofanya stand up, hapana, ni wakali na wanafanya vizuri, ila mimi nimeamua kubezi na hiki kimoja kutokana na uelewa wangu mimi. Nimeamua kudili na hiki kimoja kwanza. Ila very soon nitarudi tena kwenye stand up. Malengo yangu yakitimia narudi tena kwenye stand up na kuwa nafanya clip na stand up.